Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Kwanza kutumia miaka 20, tunafaa sote wa Tanzania na Zanzibari tujipongeze na uongozi. Mimi story yangu moja kubwa ya tamasha, nakumbuka mwaka 2010 umeme line ilikatika ile umeme Zanzibar. Siku ya Alhamis tukaweka generator. Kwa hiyo tuendeshe tamasha lote kwa generator. Asubuhi ile generator kwenye tanki likaingia rangi, ikatoka rangi kwenye tanki mule. Kwa nozo zikablock. Ikabidi hatuna generator jingine, majenereta Zanzibar tulitambulisha tamasha kwa Rais Kikwete. Jioni saa 10 kuna generator pa nyuma la serikali, tukabahatika kulipata, tukaunganisha, ndo tamasha letu likawa rescued. Maana ilikuwa sasa. Kwa hiyo tuna milima mingi tumepanda, lakini moja kubwa zaidi tumejifunza kwamba yale mambo ya msingi kila mwaka yanajitokeza, tunajaribu kuboresha yasijirudie. Kwa kile kinapotokezea hasa katika crew wetu wa tamasha ni well trained crew kutoka mkuja watu kutoka Ulaya, Holland, wamewafundisha kuhusu masuala emergency, how to deal with emergencies. Wa manage watu, lugha, kwa sababu baada ya siku 3 4 watu wanakuwa wamechoka, hasira zinakuwa ziko juu. Kwa hiyo kuwashusha morali wasichoke, kwa mambo kama hayo. Lakini pia niseme labda kwa ziada, kwa miaka 20 tamasha hili mchango wake hasa nini? Mimi angle yangu ni mbili. La kwanza, tamasha limekuwa sote nasema balozi mzuri wa nchi yetu, kwa sababu kuitangaza nchi unahitaji fedha. Kwa hiyo leo ukienda kuchukua tangazo si katika redio, nyinyi huko Bongo mnajua utaita jingle si nini, utaambua milioni kadhaa. Lakini leo hapa kuna waandishi kutoka duniani tofauti wanalizungumzia tamasha hili linalofanyika Tanzania. Kwa hiyo mimi naamini hatuna event ndani ya Tanzania ambayo inaitangaza nchi kama Sauti za Busara, kwa sababu ndio jambo kubwa. Hakuna issue nyingine. Ziko events nyingine, lakini Sauti za Busara lazima nambari moja. Watu wanaokuja wanapiga picha, wengine wanarusha katika ma social media, lakini vyombo vya habari vya nje. Kwa hiyo nchi inapozungumzwa inazungumzwa katika maeneo mawili makubwa. Ya kwanza kijamii ambayo ni socially, la pili economically, inazungumzwa kwa sauti nzuri. Wewe kuonyeshwa kwenye CNN kwa dakika moja itakugharimu fedha nyingi sana, lakini hapa CNN washakuja, BBC, Al Jazeera wanaonyesha, na vyombo vingine vingi vya nchi maarufu duniani, Japan, Holland, Uingereza, wengine wameenda live kama BBC Radio World Service walikwenda live kutoka hapa Wizara. La pili ni moja, la pili kubwa ni hili jukwaa la Busara linawapa matumaini wasanii, kwa sababu unapoenda kuperform katika jukwaa la Busara, mapromoters wapo wanakuona, unapata mialiko, lakini ni jukwaa pekee linaleta wasanii kutoka nchi mbalimbali duniani, wanatumbuiza kwa kutumia vyombo tofauti, different instruments. Kwa hiyo watu wanapata fursa ya kujionea na kujifunza. Sasa hili peke yake ni jambo tofauti, unapokuta wasanii wanakutana, wanazungumza, lakini sio katika jukwaa tu, kuna matraining mengi yanafanyika nje kwenye sound engineer, tuna movers and shakers wanajadiliana, maproducer wa artist wenyewe. Chengine cha tatu kikubwa ni mzunguko wa shilingi. Unaposema mzunguko wa shilingi, mgeni tangu anapoingia, wengine wanaenda mbugani, wengine wanakuja zao, wanapanda ndege wanakuja Zanzibar. Wakishamaliza tamasha wanakwenda kupumzika maeneo tofauti. Kwa hiyo mwezi wa Februari kwa Zanzibar tumeubadilisha. Ulikuwa ni mwezi ambao umedorora kwa miaka 20. Naweza kuthubutu kwa nafasi yangu niko waziri wa utalii, lakini pia kama mwenyekiti mwanzilishi, kwamba tamasha la Sauti za Busara limeleta mwamko na kuitangaza Tanzania, sio Zanzibar, Tanzania katika mwezi huu. Kwa sababu unaposikika haisikiki Zanzibar, inasikika Tanzania. Zanzibar sisi ni wenyeji tu wa shughuli, lakini tamasha la kimataifa. La mwisho niseme tu kwamba mwananchi wa kawaida pia tamasha hili linamfikia. Wako wanauza bidhaa zao tofauti, wako wanauza soda, vinywaji, wanachukua wageni, wanatembeza, wote hawa wanafaidika. Nakumbuka miaka 10 nyuma nilipita kwenye duka moja, sitaki kutaja jina, muuza duka ambaye ni mwenyewe akanitoa, akaniambia, Simaye, Shalipa mshahara, asante sana. Baada ya siku 3 sikuelewa, lakini baadaye nikafahamu kakusudia nini, kwa sababu haikuniingia, nilikuwa niko busy na kazi. Alikuwa ananishukuru kwamba alikuwa siku 3 zile za Busara amefanya mauzo mazuri ambayo imemsaidia hata kulipa mshahara kwa kipindi kigumu. Kwa hiyo moja, wananchi wengi wanafaidika. Kwa hiyo hata nikipita mitaani watu wanaomba kupiga picha, yani wanakukubali. Yule mtu akikuomba sio kwa sababu anataka tu, wanakukubali kile juhudi kwa niaba ya wenzako. Kwa mimi ni mwenyekiti, lakini tamasha hili sio letu sisi. Sasa hivi ni letu sote. Kwa mimi nasema kwa niaba ya uongozi, bodi na wafanyakazi, sasa naweza nikasema kwamba tamasha za Busara si la kwetu peke yetu. Hata mama mwenyewe Rais wa Jamhuri ya Muungano amelitaja mara kibao, anazungumza, Rais wa Zanzibar na viongozi, mawaziri wengine wote. Kwa hiyo tamasha hili lishakuwa kubwa. Ukubwa wake sio wingi, ni quality ya program, maandalizi yake, ulinzi na usalama wa wageni. Kwa hiyo haya yote ni mafanikio ya hili tamasha. Na ili kuanza tamasha, wewe fikiria kuna shughuli ya harusi tu nyumbani, vile spidi utakazoenda. Uko una shughuli nyumbani ya harusi tu. Hasa fikiria tamasha la siku 3. Tuna wasanii kutoka nje, organizers kuwasimamia masuala ya media. Kwa hiyo ni shughuli pevu. Kwa hiyo tunashukuru watu wanatuunga mkono, jitolea, hata nyinyi waandishi pia. Wengine mnakuja kwa budget finyu, wengine mmetoka Dar, maeneo mengine, lakini mnakuja kutuunga mkono kwa sababu kuna kitu mnakiona na mnahisi kina umuhimu wake. Kwa hiyo tunawashukuru na waandishi wa habari pia.
Hamfikiri kuongeza muda liwe linachukua kama tunaona kuna tamasha nyingine sisi tunaenda kule Dar la Bagamoyo, sometimes ilikuwa linaenda hadi wiki.
Ndio. Wajua tamasha letu kama nilivyokuambia ni program. Wewe kama utaanza kuja kutoka saa 10 mpaka tunamaliza saa 6 7 za usiku kila siku, sio masahara. Kwa hiyo hao ni different groups ambaye ana perform anashuka anaingia mwingine. Tulikuwa tunafanya siku 4, lakini mara hii tumeamua tu stick kwa siku 3 ili ile quality yetu iwe nzuri zaidi, kwa sababu kila ukiongeza siku ujue wafanyakazi wako wanaanza kuchoka, kwa sababu wafanyakazi ndo wale wale. Mtu anaamka tangu asubuhi mpaka jioni. Asubuhi kumbuka kuna sound check. Wasanii wanapanda kwenye stage wanafanya sound check. Na wafanyakazi crew ndo wale wale. Wewe baada ya siku 3 4 wanakuwa wako hoi. Nakumbuka maandalizi pia. Sasa utahitaji kuwa na resources nyingi pamoja na fedha za kutosha ili uweze kubadilisha crew. Kwa sababu ufikiri yule anayekaa kwenye stage ataondoka pale saa 8 9, asubuhi saa 2 3 kishafika. Wanasinzia mchana tu, lakini ikishaanza sound check unakuta wamekaa chini ya stage wamepumzika. Hawalali. Na wengi wakimaliza sauti zao zishakauka. Wako hoi na wiki nzima wanapotea. Kwa hiyo ukitaka quality usimaximize ukampush mtu kupeleke. Ukitaka quantity utabidi you'll have to ukubali kupoteza quality yako. Hata wewe binadamu kama utafanya kazi Monday to Sunday, kama hujapata mapumziko utajikuta Monday wewe kidogo kazi yako haiwezi kwenda kama ipasavyo. Concentration, ubunifu, fikra haitakuwa vile. Ndio maana serikali zote zinatoa mapumziko siku 2, wafanyakazi wakale, walime, wafanya biashara zao, shughuli, Monday wanaingia ofisini.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.